Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ametia neno kwenye issue ya mamake Aziz Ki kuonekana anampenda sana Vanessa, mwanamke aliye zaa na Aziz Ki kuliko ambavyo anampenda Hamisa. Na leo ni siku ya wakina mama duniani. Vanessa ameenda kucomment kwenye page ya mama yake Aziz Ki kwa kumwambia kwamba happy Mother's Day mom, you are the best, kwamba heri ya siku ya wakina mama duniani na mama wewe ni mama bora kabisa. Na Sanata ambaye ni mamake Aziz Ki akaja akamwambia Vanessa kwamba thank you our baby's mom, kwamba asante sana baby mama wetu. Na Juma Lokole akaja sasa akaposti hii na kusema he, mama mkwe anampenda mkwe wake aliyewazalia, mbona familia inani disconnect, inani disconnect. Comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kupendwa na mama mkwe wakati mwanaume anampenda mwanamke mwingine na kamuoa, anasema huo ni ufala kama ufala mwingine. Huyu akaja akasema kwamba ukizingatia yeye ndo kazaa mtoto wa kwanza wa Aziz Ki, lazima familia ifurahie kumpenda mkamwana, na hakuna familia yenye akili itakayoweza mpenda mtu kama Hamisa, maana anaonekana kabisa ni mane chopa. Huyu akaja akasema kwamba huna unachokijua, Aziz Ki huyo sio mtoto wake wa kwanza, ana mtoto mwingine mkubwa tu na huwa anamposti. Kwa sasa kwamba heta sasa kujifanya wajuaji, kumbe mbele giza. Aziz Ki ana mtoto mwingine wa kike ndo kashaolewa sasa. Anasema kaivunjeni basi hiyo ndoa, kwa zinaonekana mna hasira nayo kweli. Kwa sasa kwamba waja wa Facebook bwana, anasema Aziz Ki mbona na mtoto wa kike mwingine. Yakasa kwamba rafu wewe nitumie hela yangu, yani nakudai simu upokei, umekuja kukomenti, hujajua kama mimi, hujajua kama ni mimi Naomba nilipe deni langu, sitaki mazoea na wewe, nimekuvumilia sana ila unaleta dharau. Huyu akaja akasema kwamba kujipendekeza mahali nisipohitajika mimi siwezagi aisee. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulitegemea itabadilika, huyu bibi asiwe bibi wa mtoto wa Vanessa, watu waliozaa undugu wa gaufi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwa hiyo usipoongea hata na bibi mtoto unahisi itabadilisha uhalisia wa damu. Kuna muda unaacha mtoto aje apate haki yake ya mali. Ugomvi kati yako na mwanaume wako haumuhusu mtoto hata kidogo. So lazima uwe connected na familia. Huyu akaja akasema kwamba una uhakika gani kama anajipendekeza? Yule ni bibi wa mwanae, unataka asimpende ama? Anasema kwamba amlete mtoto kwenye ukoo wenu, muwe na kwamba amlete mtoto kwenye ukoo wenu, muwe ndo ndugu wa mtoto, sio? Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, move on bwana, happy Mother's Day mom, you are the best ya akatukana. Huyu akaja akasema shobo dundo tu. Huyu akaja akasema kwamba kazwazwa vile kazi kujipendekeza tu sehemu ambayo hata utakwi. So watu wanamuona kama Vanessa ni anajipendekeza kwenye familia. Kwa sababu kwamba yule pia ana adabu, sio mdangaji wa taifa wala mgombanishi wa familia. Muda utaongea. Huyo Hamisa kazi anayo. Huyu akaja akasema huyo Hamisa ndo kaolewa sasa. Kwa sababu kwamba get well soon ndo kashaolewa. Ki alienda kwa ajili ya mahusiano, yeye akajitia kubeba mimba, bwana akamkoswa. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyo V hana mama mzazi aliyemzaa? Leo ni siku ya mama, sio wakwe duniani. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu Vanessa hana mama wa kumtakia happy Mother's Day au shobo tu? Wengine tunajikosesha wenyewe baraka. Anasema mama yako akiona hii umemuishi mama wa mwanaume alokuacha akaenda kuoa mtu mwingine, kibaya zaidi hata mtoto wako hana time naye. Bwana Suni anaondoka Tanzania, anaondoka na mkewe. Wanawake sijui aliyetoroga ni nani aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba Sio kila mtu ana chuki na kinyongo visivyokuwa na maana. Akili na baraka huja pale tukiondoa vinyongo na kusamehe. Sasa sijui baraka unazomaanisha wewe ni zipi? Huyu akaja akasema kwamba nikatafute vitafunwa vya kesho asubuhi mapema kabisa. Anasema kwamba wanafunzi wamemaliza shule, wapo wengi mtaani. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi labda nipendwe na mwanaume wangu, ila mama mkwe hapana. Huyu akaja akasema pia kwamba umeona mume ndo kila kitu bwana, hata wakukatae familia nzima, ila mume akiwa upande wako basi natosha, ni pambe tu. Kwa sababu kwamba wanafiki hao yalinikutaga haya, bwana hanitaki, akashaniacha mimi, nipo kwenye familia. Tutaongea naye usijali wifi mkwe, nasema pumbavu zao kabisa. Kumbe bwana nikiondoka wananisema hili jinga mwisho wa siku, kwamba wananisema hili jinga mwisho wa siku, wanao kwamba mwisho wa siku na wao wapo harusini, eti mtoto mbaya huyo, kumbe amempa mimba yule binti, ikabidi amuoe. Huyu akaja akasema kwamba mtu mwenyewe hajawahi hata onana kwamba hajawahi hata onana na huyo mama mkwe. Anasema eti you are the best, ila ving'ang'a bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema dada hajaweza kabisa kumove on kwa Aziz Ki, kutwa mama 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 mama, hana wazazi. Huyu akaja akasema pia kwamba we naye hebu mtake mstake, anajulikana kwenye ukoo. Kwa sababu kwamba huyu ndo mzazi wa shemeji, kwamba huyu ndo mzazi wa shemeji yenu, kaamua kujali damu yake. Mnawashwa nini? Mlitaka ajali nani kama sio mjukuu na mama yake? So ndo hivyo, ni baadhi ya komenti za watu kwa Juma Lokole.